Nao yakiendelea, mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi ameendelea kupigia debe BBI kaunti ya Kiambu, akiwahimiza wenyeji kuunga mkono hoja ya ukarabati wa katiba.
Naam, akizungumza wakati wa sherehe za kumtawaza Paul Njenga kama askofu wa kanisa la AIPCK Githunguri, seneta huyo wa Baringo pia aliwataka wanasiasa wenzake kuhubiri amani.
Na Moi alikuwa akiandamana na viongozi kadhaa akiwemo gavana wa Kiambu James Nyoro na mbunge wa Tiaty William Kamket.
Assemblies wamefanya kazi yao. Umesikia wajumbe wamesema itafika kwao, watafanya yao. Alafu half time inaingia. Half time. Half time ni watu wanatoka, wananchi wanaingia. Sasa ndio ni kazi ya wananchi kucheza mpira. Na umesikia hiyo vitu itafika nyumbani, si nyinyi itasoma, si ndio? Na ukisoma na utaona uone kweli vile viongozi walisema na kweli tumesoma, ndio hiyo. Iko shida gani? La.